Kwa bendera ama kwa niaba ya taasisi yetu ya Uzalendo Kwanza, ndani ya miaka mitano tulisimama na kushirikiana na serikali kupaza sauti kwa vijana kuwa wazalendo katika taifa hili. Tulifanikiwa kwa asilimia 80 kuongea na vijana mambo mbalimbali na kuwa wazalendo. Na sasa tunaenda kutimiza miaka mitano. Miaka mitano ile ya Uzalendo Kwanza ina changamoto nyingi. Ina changamoto nyingi sana. Lakini changamoto zile kwenye awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Tunataka tutoke huko. Tunataka tunapotimiza miaka mitano tunataka kwenda kuhamasisha vijana na mpaka viongozi wetu wawe wazalendo kwenye taifa hili. Hapa katikati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu alianza yeye kuwa mfano wa kuigwa wa kuchanja. Yeye ndio kiongozi wetu mkuu ambaye kwa dhati kabisa ameonyesha mfano wa kuigwa kwenye taifa hili. Kwa sababu mfano ule wa kuchanja, kama rais asingechanja hapa akachanja Chiki hapa au Asha au Mongo, kila mmoja angebaki bana yeye. Lakini aliyeanza kuchanja ni amiri jeshi mkuu, akafuata waziri mkuu, vikapata vyombo vya usalama kuchanja, na rais akatamka hadharani kuchanja ni hiari. Nakuja hapo. Rais akatamka hadharani kuchanja ni hiari, lakini ametuongoza maelfu ya Watanzania kuwa mfano wa kuigwa, yeye pamoja na viongozi wake kwenye kuchanja. Sasa basi, hakuna mtu ambaye anafuatwa nyumbani anaambiwa unaenda kuchanja uchanje. Hakuna. Matokeo unayoyaona vifo vya hapa na pale, wewe mwenyewe kama binadamu unasema mimi nisichanje kwa nini? Na ni hiari. Maamuzi unayo wewe ndani ya roho yako na uamuzi wako binafsi kibinadamu. Kwa hiyo wewe una haki ya kuchanja ama kutochanja. Lakini sisi hapa kama wazalendo tunasimama kwa kusema kuchanja ni hiari, lakini kwa ajili ya maisha yako kachanje. Wapo watu wanashachanja uko majuu, nadhani mnakujua majuu, wanachanja lakini wanatumika kisiasa kuhimiza wenzao wasichanje. Msichanje, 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 msichanje. Kama hutaki kuchanja, nyamaza, tulia, waache wenzao watumie uhuru wao. Wacha watu watumie uhuru wao wa kuchanja. Wacha watu watumie uhuru wao. Lakini kikubwa zaidi, uhuru huo unao wewe, ni maamuzi yako ya kutaka kuchanja au kutochanja. Lakini kama rais wetu amechanja na ndio kiongozi mkuu wa serikali, wewe Wale wanaowashwa kuwahimiza Watanzania, maana kuna kuwashwa, ukiwashwa lazima ukunwe. Kuna watu wapo huko wanawashwa, wapo wanawashwa, watakunwa. Na hii habari iwafikie, watakunwa. Wawaachie Watanzania wao na uhuru wao, sio kuwasemea. Na tusifanye mitandao ambayo tumepewa uhuru wa kuchat kwenye hii mitandao, tusifanye ndio sehemu ya genge ya kuleta sera ambayo unajua kabisa itaumiza wengine. Tusifike huko. Nataka tupeleke salamu kwamba kuchanja ni yako, una haki ya kuchanja au hutaki kuchanja, tulia nyumbani. Na kwa wale wastaafu ambao walikuwa na dhamana kubwa nchi hii, kama hawataki kuchanja wanyamaze. Wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao ukitoka hivi wananchi tunakuamini kabisa, neno lako moja ni utii. Kama unaona huwezi kuchanja, acha. Maana kuchanja ni hiari, lakini tusitumie mitandao yetu kuifanya kwamba wewe una uwezo sana wa kuandika na kuyajua mambo. Mataifa yaliyoendelea wanatumia mitandao yetu kibiashara. Mataifa yaliyoendelea wanatumia mitandao yetu kutangaza utalii wao. Mataifa yaliyoendelea yanatumia mitandao yetu kutangaza sanaa yao. Mataifa yaliyoendelea yanatumia mitandao yetu kutangaza sera ya nchi yao, kuvutia wageni. Sisi baadhi yetu tunatumia mitandao yetu kutukanana, na wengine wanaenda mbali kabisa kwenye uroho wa madaraka. Tunahimiza hapa kama wazalendo, na mimi nahimiza hivi hadharani, fike wakati ilinde heshima yako ambayo uliitafuta na ulikuwa na dhamana kubwa katika nchi hii, ilinde, wacha Watanzania wachanje. Lakini vile vile tunapoelekea mbele zaidi, tuna michakato mingi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naongea kama mzalendo, amelitamkia taifa sasa hivi hakuna mchakato mwingine wowote zaidi ya kujenga nchi na kuinua uchumi wetu. Ndio focus yake. Tuache na tuwabeze watu wanaolisha maneno kwenye vyombo na mitandao. Focus yetu sasa hivi ni ile ambayo anatuongoza leader wetu ambaye ni Mama Samia Hassan Suluhu. Yeye ndo anatuongoza, anatuambia focus ya sasa hivi. Hiyo si nyuma kwa katiba mpya, sijui nini, katiba mpya, hiyo yeye. Focus ya sisi vijana tunaiangalia sisi vijana wote, na kijana mwenye akili ana focus katika uchumi wa nchi. Kijana mwenye akili ana focus katika kushirikiana na serikali kulinda na kuheshimu sheria za nchi yake, kuwa mzalendo katika taifa lake. Vijana wengi wanalishwa sumu, shindikizo, fanya hivi, fanya hivi, lakini baadaye wanaumia ni wao. Vijana wa kisasa wanatoka huko. Vijana wa kisasa na wenye uelewa wanakuwa wazalendo katika taifa hili. Ukilishwa ukatoka nayo ukasema naenda kuyafanyia kazi haya, mimi lazima niandamane, nataka katiba. Jamani, sio leo wewe. Kwa sisi katika kutimiza miaka 5 ya uzalendo kwanza, tunahimiza vijana, na ninatoa tamko, tunahimiza vijana tusilishwe maneno, tusilishwe vitu ambavyo hatuviwezi. Twendeni na sera moja tu ya kuanza kuinua uchumi wetu, kushirikiana na serikali ya awamu ya 6 Wa kibiashara ndani ya nchi yetu uwe mkubwa, wawekezaji waje, lakini huku tukiwa tunajilinda na COVID. Wanakuja makundi ya watu, bwana haiwezekani bwana. Nchi hii Mungu alibariki kwa mikono miwili, amani na utulivu na mshikamano. Sifa ya hii nchi ni hiyo tu, amani, utulivu na mshikamano. Wasitokee kundi la vijana wakalishwa embe ng'ong'o. Narudia, wasitokee kundi la vijana wakalishwa embe ng'ong'o, wakizaa embe ng'ong'o tano, baadaye mwisho kabisa lina miba. Wale viongozi ambao wanatumika kisiasa kutaka kutuvuruga hadi sisi wananchi tunasema ukiwashwa utakunwa. Ukiwashwa utakunwa. Na wakunaji wapo. Mimi sitaki kusema mengi na wazee, lakini kikubwa ndugu yangu, twendeni tukachanje. Twendeni tukachanje, tuwe mabalozi imara wa kuchanja. Twendeni tuwaambie majirani zetu, marafiki zetu faida za kuchanja. Hasara ya kuchanja sio ya Mheshimiwa Rais. Hasara ya kuchanja ni mimi na wewe. Hawa wanaotuhimiza kwamba msichanje, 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 wenyewe washachanja. Tuwabeze. Na ndio maana nikasema sikuja peke yangu na wazee. Sisi tuko zaidi ya watu 600. Tumetapakaa. Lakini tumekuja baadhi tu kuhimiza kwamba tupo kama wana uzalendo katika harakati za kuwahimiza Watanzania kuchanja. Tupo kama wazalendo katika harakati za kuhakikisha serikali ya awamu ya sita tunashirikiana nayo kwa yote mambo ya msingi wanayoyafanya katika kuwa wazalendo wa kweli katika taifa hili. Ulipaji wa kodi tuko tayari. Afya ya mama na mtoto tuko tayari. Elimu bure tuko tayari. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kuinua michezo tuko tayari. Tuko tayari. Lakini vitu vya kipuuzi hatuko navyo tayari kabisa. Na tunawahimiza vijana wenzetu, ndugu zetu, baba zetu, na hususan makundi ya vijana, hasa huko kwenye makundi ya WhatsApp sijui nini, msirishane embe ng'ong'o. Mwisho wa siku likibaki kokwa linachoma choma. Tubaki katika mstari wetu wa Tanzania kwanza, uzalendo kwanza, taifa ni letu, jukumu ni la kwetu sisi sote. Tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesema uchumi, turudishe mfumo mzima wa kibiashara, turudishe mzunguko, tupambane kuilinda amani yetu, tushikamane mikono miwili, mangine baadaye Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa mimi nimeongea sana hapa, nimpe pasi baba la hivi vitu na wazee. Mzee Muogo ni mshauri wetu, naye ana neno. Tia neno mzee wangu.
Asante. Huyu bwana ukizubaa nilikuwa namkanyaga kanyaga chini kumguni, nyie hamnioni, lakini nilikuwa namkanyaga huko chini. Sio kumkanyaga kwa maana hiyo ambayo mnajua nyinyi. Hii maana ya kawaida kabisa kama ilivyo. Maana yake hamkawii kupotosha maneno. Mtu akisema A nyinyi mnasema A, mtu akisema A nyinyi mnasema A.